Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo uko poa, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mrs. Kiba pamoja na Alikiba mwenyewe. Miongoni mwa trending story ni kwamba Bi Amina Likeshi au Mama Kian amerejea kwao, na sababu kubwa ambayo imemfanya Amina amerejea kwao ni kwa sababu Ali amekuwa ni mtu fulani wa makundi ambayo Amina kama ameonekana hayahitaji hivi, na inasemekana kwamba mwanamke amekuwa akihitaji mwanaume mchakalikaji, lakini Ali ni mtu fulani ambaye amekuwa akiutegemea sana muziki, yani hajishughulishi na biashara nyingine tofauti na muziki. Kwa hiyo Amina ameona kama sijui kipato kidogo, sijui ameona nini. Stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao, nikaona si mbaya tuje tupige story mbili tatu kuhusiana na story hizi ambazo zimekuwa zikijadiliwa kwa kasi kubwa sana katika mitandao. Watu wanajiuliza, Amina, leo hii unaoji mume wako kwamba anategemea sana muziki, sijui ajishughulishi, kwani kipindi unakuja kuolewa naye hukujua kama anategemea muziki? Na mtoa habari ameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba Amina amefikia hatua safari hii ya kudai talaka yake, anahitaji kabisa kuachana na mume wake, kitu ambacho kama imekuwa sintofahamu hivi, kwa sababu ni miezi kadhaa tu toka Amina amerejea Tanzania na penzi limetaradadi kweli kweli. Inakuwaje leo tena zinakuja story kwamba Amina ameanza kudai talaka? Nikasema okay, wacha tujadili kwa pamoja. Kwa mujibu wa mtoa habari ambaye anaitwa The Originalist, big shout out kwake, aliandika hivi, aliposti picha fulani na kuandika hivi: mfalme kaachwa, this time dada kadai na talaka. Nasikia kisa ni mfalme kuwa na magrupu ya kitoto, kuwa na watu wasiofaa pamoja na grupu za kimbea. Dada anataka mfalme awe gentleman na mchakalikaji, but mfalme ni fulu makundi ya kitoto, kucheza magemu ya mpira na wala hajiongezi kwenye kutafuta. Afu muda wote analalamika kuhusu kuonewa, huku ni wivu. Dada akaondoka kurudi 001. Pia rumors ni kwamba mjengo anaoishi mfalme alijengewa na sponsor. In other way, mfalme anataka lelewa, sio mke wa kukaa naye ndani. Akawa ameandika vile. Sasa kitu ambacho mengine mazito kiukweli, kwamba eti ule mjengo ambao anaishi Alikiba ni kwamba hajaujenga kwa pesa yake, eti alijengewa na sponsor. Sasa hapo kwenye sponsor wanasema tu kwamba oh, sijui kuna jimama sijui nini. Ni story tu ambazo zimekuwa zikisemekana katika mitandao, na kama ambavyo unajua mtu anapoamua kusema lake huwa angalia anasema lipi, atasema lolote lile ambalo anaona lipo karibu naye. Kwa hiyo stories zinasemekana kwamba hata ile nyumba hajaijenga yeye. Unajua Ali si mtu fulani ambaye amekuwa akionyesha mali zake, lakini huwa ana nyumba fulani hivi ya ghorofa, nyumba moja nzuri sana. Kama umekuwa ukifuatilia baadhi ya interview ambazo watu huwa wanaenda kuzifanya nyumbani kwake, nadhani utakuwa umeona ile nyumba ambayo anaishi. Kwa hiyo mtoa habari anaenda mbali kwa kusema kwamba eti ile nyumba amejengewa na sponsor. Yeye pia anasema ni rumors, si story ambazo zimethibitishwa, lakini ni tetesi ambazo zimekuwa zikizushwa katika mitandao. Lakini alichokuwa amekiandika anasema kwamba mfalme kaachwa, kwamba rasmi Amina amemwacha Ali, ameamua kumwacha kwa mara nyingine tena, na kusema kwamba this time dada amedai kabisa na talaka, anahitaji kuishi maisha yake ya tofauti kabisa, hahitaji kuhesabika kama mke wa Ali tena, ndiyo maana ameamua kudai talaka. Na akasema kwamba nasikia chanzo ni mfalme kuwa na magrupu ya kitoto. Sasa hapo ndipo ambapo unajiuliza ni magrupu gani ya kitoto? Kuwa yuko busy na kina Tommy Flavour, kuwa yuko busy na kina Kenny yule mpiga gitaa wake, au watu wake wa karibu vijana vijana, ndio magrupu ya kitoto? Sijui, lakini mtoa habari ameandika hivyo kwamba kisa ni kwamba mfalme yuko busy na magrupu ya kitoto. Na kama unakumbuka mwaka jana walivyoachana, ilisemekana chanzo cha Amina kuondoka nyumbani ni familia kujaa watu wengi sana. Yani ni kwamba Amina alikuwa anahitaji hata kujiachia na mume wake, kukaa pamoja na mume wake, lakini kipindi kile bado Kingsley na Kili, Chidi, Abdu, sijui Kituga, sijui hao wakina Kenny, kina nani, kipindi hicho hata Tommy Flavour bado hajatambulishwa, lakini alikuwa pale. Kwa hiyo nyumba ikawa inajaa watu wengi, na Ali alikiri akasema kwamba yeye ni mtu ambaye amezoea kuishi na watu wengi nyumbani kwake, si tu baada ya kumwoa Amina, hata kabla ya kumwoa Amina amekuwa akizoea kuishi na familia. Anaishi na mdogo wake Abdu pale nyumbani, lakini mama yake ana nyumba nyingine na yeye ana nyumba nyingine bado. Lakini ikasemekana kwamba sijui watu ni wengi, wanakuwa kama vile wanamnyima uhuru mke nini, stories zikawa nyingi. Sasa safari hii tunaambiwa kwamba chanzo ni magrupu ya kitoto. Sasa hapo Ndipo ambapo watu wakajiuliza Ali ana magrupu gani ya kitoto, au kwa sababu ndo story ambazo zinasemekana. Lakini akaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba dada anataka mfalme awe gentleman na mchakalikaji, but mfalme ni full makundi ya kitoto, kucheza magemu ya mpira na wala hajiongezi kwenye kutafuta, amekuwa akitegemea muziki tu. Alafu Amina anakuwa anahitaji kama vile mume awe labda na mradi huu wa kuingiza pesa kama ambavyo wasanii wengine wanafanya, kama vile ambavyo wanafanya Diamond Platnumz, hapo kuna Wasafi Media, huku sijui ni balozi wa nani sijui wa nani. Kwa hiyo akizikusanya zile pesa zote, unaona ana pesa nyingi akikusanya mezani. Kwa hiyo Amina labda wanasema kwamba anahitaji mume wake awe hivyo, lakini mume wake amekuwa ni mtu ambaye yuko busy na vitu vingine ambavyo kama haviingizi pesa sana, alafu mwisho wa siku anategemea muziki. Hapa ndipo ambapo swali kubwa likaja kwamba kipindi Amina anaenda kuolewa na Ali, alijua kazi ya Ali ni nini? Ni muziki. Sasa iweje Amina leo aweze kuona kama mume wake anakuwa si real gentleman, kwamba si mtafutaji wa kweli, si mchakalikaji, kwa sababu anasubiri tu muziki. Na ukizingatia Ali ni mtu ambaye muziki pia kama vile haupi nafasi kubwa sana, yani anafanya hataki ile back to back, sijui ametoa ngoma amefanya nini, hata show zile hazijawa nyingi sana kwa mwaka huu, mbali na maradhi ambayo alitokea corona nini na purukushani zingine, lakini amekuwa ni mtu fulani ambaye amerelax. Kwa hiyo Amina anataka mwanaume wa purukushani nyingi. Sasa watu wanauliza, je, kipindi anaolewa naye hakujua kama mume wake si mtu wa purukushani hizo? Kwa hiyo hiyo pia ni miongoni mwa story ambazo zimekuwa trending sana katika mitandao. Nilipofuatilia katika peji ya Amina, hajafuta picha za mume wake, ameacha kabisa. Kwa hiyo hapa watu wanajiuliza kwamba kuna nini? Je, ni kweli ni story tu ambazo ameamua kumzushia au ni nini? Kwa sababu Amina hajafuta kabisa zile picha ambazo alipiga na mume wake. Lakini mbali na picha, juzi kati aliyewahi kuwa meneja wa Alikiba ambaye anaitwa Seven Mosha alichaguliwa kuwa meneja wa Sony Music kwa Afrika. Ni kitu kikubwa sana ambacho alikipata Seven Mosha. Na Seven na Ali walitofautianaga na wakaacha kabisa kusimamiana katika muziki. Ali akawa amejiondoa Rockstar. Sasa Amina akaweza kumposti sana Seven, aliposti sana posti nyingi za kumpongeza Seven kwa sababu Amina na Seven ni marafiki, lakini mume wake ambaye ni Ali hakuweza kumsupport Seven katika kumpongeza, kutoa pongezi kwamba umefikia hatua kubwa hivi na hivi. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana labda watu wakasema, au ndio maana Amina amejitoa sana kumsupport Seven, lakini pia kuona mbona mume wangu hajamsupport mimi nikae kimya, ingawa ni sababu ambayo watu wanaichukulia kama sababu ndogo sana, kwa sababu kama mtu ni rafiki yako, hata kama amekosana na mume wako, kuna muda unaweza usimnunie urafiki wenu ukaendelea. Lakini mbali na hilo, watu wengine wanasema pia sababu ni za kuwa ile video ambayo ametoa na Nandy, zile behind the scene ambazo Nandy alikuwa akiposti za kimahaba nzito nzito, labda pia zimepelekea Amina ameweza kuchukia na kuona kuamua kuondoka Tanzania kurejea kwao nchini Kenya. Sasa watu wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea hapa kati. Ni kweli Amina amerejea nyumbani kwao Kenya, kwa sababu bado hajaposti kuonyesha kwamba location ikisoma Kenya, na hata kama akiposti inasoma Kenya, yaweza kuwa pia ameenda kusalimia familia, mimi ni hatufahamu. Lakini story inasema kwamba Amina sasa safari hii ameamua kudai talaka na kurejea nyumbani kwao Kenya, kwa sababu ni kama vile mume wake amezidisha magrupu ya kitoto. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi kiukweli. Mwaka jana pia jambo kama hili lilitokea kati ya Amina na Ali, zikaanza kuwa story story. Hatimaye Ali akathibitisha kwamba ni kweli mke wangu tulitofautiana na yuko nyumbani kwao Mombasa nchini Kenya, na nampenda, si kwamba tumeachana na sijaachana naye, sijampa talaka. Lakini sasa hili la safari hii inasemekana kwamba Amina ndiye amedai talaka. Sasa wacha tufuatilie kwa ukaribu, tutazidi kukujuza inakuwaje, lakini ni story ambazo zimekuwa zikisemekana katika mitandao, na kama ambavyo unajua jambo kama lipo na lina ukweli mkubwa, tutamuona Amina locations zitasoma Mombasa, sijui yuko wapi yuko wapi. Lakini pia watu wa habari wa ndani hawawezi kukaa nyuma, lazima watazidi kutupenyezea. Kwa hiyo endelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kuyajua mengi ambayo yameendelea kujiri katika mitandao. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.